Huenda hii siku ya leo ikawa ni siku nzuri kweli kweli kwa mashabiki na wapenzi wa wananchi Yanga kwa kile ambacho kinakwenda kufanyika hivi sasa. Inaweza ikawa ni siku kubwa, siku ya furaha kweli kweli kutokana na kile kitu ambacho kikubwa wananchi Yanga wameweza kukitangaza hii siku ya leo. Tukumbuke ya kwamba dirisha dogo la usajili linakwenda kufunguliwa siku za hivi karibuni, na kuna baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha wananchi Yanga wamekwisha kuachwa. Tunakumbuka ya kwamba Tuisila Kisinda ameweza kutangazwa kuachana na wananchi Yanga, lakini pia hapo siku ya jana Abdallah Shaibu Ninja ameweza kutangazwa kuachana kabisa na kikosi cha wananchi Yanga. Lakini tukumbuke ya kwamba kupitia afisa habari wa wananchi Yanga ndugu Ali Kamwe ameweza kusema ya kwamba mara baada ya Faisal Salum Abdallah Feitoto kuweza kuachana na kikosi cha wananchi Yanga, basi jezi namba 6 itakuwa ni jezi yenye thamani kubwa kweli kweli kwenye kikosi cha wananchi Yanga, kwa sababu wanakwenda kufanya usajili mkubwa ambao utakwenda kuziba nafasi ya Faisal ambaye hivi sasa ametimkia kwenye klabu ya Azam FC. Tukumbuke ya kwamba hii siku ya leo tunaambiwa ya kwamba kuna surprise kubwa sana ambayo wananchi Yanga wanakwenda kuifanya. Huu utakuwa ni usajili ambapo mchezaji huyo moja kwa moja anakwenda kukabidhiwa jezi nambari 6, jezi ambayo mpaka hivi sasa inaimbwa sana kwenye viwanja vya Jangwani Yanga, ama inaweza ikawa ni moja ya jezi kubwa zenye thamani kweli kweli kwenye kikosi hicho mara baada ya Faisal Salum Abdallah Feitoto kuweza kuachana na kikosi cha wananchi Yanga, na ndiye ambaye alikuwa anaitumia jezi nambari 6 mgongoni kwake. Lakini pia hii siku ya leo wananchi Yanga wana mkutano mkubwa wa wanachama wake, na hivyo tumeambiwa ya kwamba hii siku ya leo wanakwenda kumtambulisha rasmi kabisa mchezaji mpya ambaye anakwenda kuvaa jezi nambari 6 ambayo alikuwa anavaa Feitoto. Wengi zaidi wameweza kusema ya kwamba huenda jezi hiyo ikavaliwa na mchezaji Bruno Gomez ambaye ni mchezaji wa Singida Big Stars, na wengi wanasema ya kwamba mchezaji huyo amekwisha kununuliwa na wananchi Yanga, na hivyo huenda tukamshuhudia pale Jangwani akiwa anavaa uzi nambari 6. Lakini pia wengine ameweza kusema ya kwamba huenda akawa ni Makabi Lilepo ambaye ni mchezaji wa Al Hilal ya pale nchini Sudan ndiye atakayevaa jezi nambari 6. Wote hatutambui ya kwamba ni nani ambaye anakwenda kutambulishwa hii siku ya leo. Je, unadhani ni mchezaji gani huyo ambaye anakwenda kupewa jezi nambari 6 ya wananchi Yanga? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini ukituambia, je, ni jezi hiyo itavaliwa na mchezaji gani mpya ambaye anakwenda kutambulishwa hii siku ya leo. Usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana.